Ila jana nimepata furaha kweli kweli, maana wale Yanga wana midomo mikubwa, wao midomo yao haifungi, wanaongea sana, wanaongea sana. Sio? Kwa hiyo ile midomo yao ile ni bora ingekuwa midomo ambayo inafunga na kufungua, lakini midomo yao ni sana zipu iliyoharibika.
Okay.
Wanaongea sana. Bora tuliwaambia kwamba nyinyi kuna safari yenu hapa juu, sio kwenu. Hapa juu ni sehemu ya Simba Sports Club.
Okay.
Sio? Lakini wakasema sisi kwetu, kwetu, kwetu wapi?
Kwenu wapi?
Kwenu wapi? Mwisho siku kwamba walikata kwa moja, sasa hivi mnyama aenda kukalia pale juu. Mechi inaisha hii tunashinda sio chini goli 4.
Leo unaongozana nao siwaoni leo. Wale unaongozana nao leo.
Wamenikimbia.
Majirani zako.
Wamenikimbia.
Wewe kuna namna unaona raha.
Wamenikimbia. Wamenikimbia kila nikiwatafuta, jamani mko wapi? Akina Pacome Mchongo wamenikimbia.
Na walisema shughuli ndio ishaisha hapo.
Wao walisema kwamba sasa ndio basi tena. Niwaambie ndugu waandishi habari kwamba Simba hii Simba sawa ndio tumeshauri tena sehemu yetu ambayo ndio sehemu inastahili mwaka huu. Huu mwaka huu hapo juu ndio sehemu ya Simba Sports Club. Wanawake wote tunaona wanajua ni Simba iko pale kileleni.
Wanawake hao.
Wanawake wote wa Simba Sports Club wanajua furaha yao ni Simba kuwa kileleni. Na leo Simba tunachukua tunaweka wa goli la kwanza hilo. Sawa. Goli la pili tunachukua tunaweka Ngariba. Ngariba.
Sio Chasambi anaweza kavuruga mambo.
Alafu mnapomsema Chasambi, Chasambi ni kijana mdogo sana. Alafu lazima mfahamu huyo ni Mtanzania. Na ni lazima tumpe saluti Mtanzania mwenzetu. Bahati mbaya kwenye soka ni vitu vya kawaida sana. Vinatokea sana. Sawa. Kwa hiyo tunapoenda kumhataki Chasambi mara kwa mara, maana yake nini? Tunamharibu kisaikolojia. Sawa, kama amefanya bahati mbaya basi iwe soka neno bahati mbaya, lakini isiwe kama neno ambalo watu wamelipata kila wakati, Chasambi, Chasambi. Mbona kuna mchezaji alijifunga hapa lakini watu hatukumhataki? Tumseme Mzize kwa timu ya taifa. Simadhuri Mzize alijifunga timu ya taifa, lakini watu tukaona hapana, ni Mtanzania.
Okay.
Sawa. Sasa lazima kuna wakati mwingine watu lazima wawe wazalendo. Na tunaposema uzalendo ndo kama huu kwamba kijana wetu Mtanzania anapokosea watu tukae chini tumrekebishe. Lakini tunapomwandikia mabango na kumsema sawa, tunaonekana sisi ni wavurugaji. Na hiyo ndio shida watu wa Yanga. Watu wa Yanga ni waovyo. Haijatokea nchi hii. Na hii swala hili leo Simba tunacheza na jela jela. Siku zote mfungwa hana haki.
Mfungwa?
Mfungwa hana haki.
Sasa mfungwa si ndo anasimamia?
Mfungwa.
Mwanajelajela si ndo anasimamia sasa wafungwa?
Jela jela Mfungwa hana haki.
Anakuja kutafuta mwizi wake.
Hao ni wafungwa, hawachezi maskari. Au mwendao anacheza na wafungwa. Wale ambao wale wachezaji wale wafungwa wote wanacheza humu. Kama wewe utaona. Kwa hiyo Simba Sports Club hatutamwacha salama. Tunaenda kuwafunga magoli ya kiama.
Kocha wao anasema mna madhaifu mengi na ndio anaenda kuyatumia hayo. Wewe uogopi kaka?
Kocha wao ni kocha mdogo sana. Wakati mwingine hawa makocha wanaongea kujifurahisha, wanatafuta kiki kidogo. Lakini huwezi kutafuta kiki mbele ya mnyama Simba Sports Club. Unapotafuta kiki kwa mnyama unaitafutia mauaji. Baadaye kwamba Simba baada ya mechi kumalizika hapa tupelekwe, yani Simba wakamatwe wapeleke jela. Kuonekana kwamba Simba wamefanya mauaji. Lakini sisi leo hatutaangalia kwamba Simba lazima hawa jela jela tutawapiga sio chini ya goli 4. Na tusiposhinda chini ya goli 4, tukishinda chini ya goli 4, mimi natoa ahadi yangu.
Bwana, mimi naogopa.
Hamna kuogopa. Yaani Simba tusiposhinda kuanzia goli 4, tukishinda 2, mimi natoa ahadi.
Toa ahadi mzee.
Natoa ahadi.
Toa ahadi mzee.
Simba tusiposhinda goli 4, wana Yanga popote pale walipo, akina Pacome, sijui akina Mzee Uchebe, akina Mzee Shuka, wote sawa, akina kapteni waje wanikamate, wachukue panga. Lile panga lile wasilinoe. Panga liwe butu. Liwe butu.
Liwe butu.
Liwe butu. Alafu lile panga lile liwe na kutu. Liwe butu na kutu. Sawa.
Alipata wapi?
Alafu wanikamate.
Huoni kama unawapa mtihani?
Hapana, yapo. Alafu wanikamate, waninyoe pala na panga. Na kitakachotokea kwenye pala humu, kichwa changu, ngozi kichunika, serikali isiingilie.
Watie chumvi.
Yaani ngozi kiingilia, yani ikichunga ngozi, serikali isiingilie. Watie chumvi, waweke pilipili, niwaambie kama wakinyoa vibaya, wakatoa upala huu, baadaye wakachuna, wachukue pilipili wapakaze.
Watakuwa kwenye hali gani mzee wangu?
Serikali isiingilie. Juma Mlilo asiingilie. Haya ni maamuzi yangu.
Wewe ni kama unatoka kwenye wakati mgumu sana.
Niko tayari kwa lote lile, niko tayari kwa lote lile kwamba leo Simba Sports Club tusiposhinda kuanzia goli 4.
Ya kutokea hayo mzee wangu.
Haya yote watu wa Yanga wayafanye hayo.
Mimi nikutakie kila la.
Hawa ninawapiga leo mvua, leo mvua za masika. Yaani kwamba filimbi inapigwa pia ya kwanza na filimbi ya mwisho yote tunacheza sisi mpira. Tukicheki kwenye ubao pale tuna goli 4 na kuendelea.
Na unasema haya hawajakusikia wenzako.
Najua.
Mimi naenda kuwaambia.
Media inaitwaje?
Kajenjere.
Kajenjere. Sasa malaika wa Simba niko ndani ya Kajenjere. Naongea maneno haya ndani ya Kajenjere. Ninawaambia wana Yanga, baada hapo muangalie hii clip. Simba tusiposhinda kwanza goli 4, munikamate munitie pala. Alafu pala yenyewe sio na kiwembe, chukueni panga lisokuwa na makali yote, nikamateni nipigeni pala. Alafu baada kwenye pala nitieni pilipili.
Chumvi.
Simwadhulie.
Limao.
Ili wa enjoy. Ila sasa niwaambie, gusa achia.
Twende jela.